Bwana, ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Taarifa zinasemaje kuelekea dabi ya tarehe 15 ya mwezi wa 6 2025? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality bwana, ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Florence Renatus. Uko vizuri?
Mungu mwema.
Uzima upo?
Mambo yako vizuri?
Bwana, kabla tujapiga story
Ni umewaka leo. Yaani mtazamaji wa Data Sports leo kwa ambaye atakuwa anakutazama leo kwa mara ya kwanza, anaweza akawa mgeni. Ila kwa ambaye ameshazoea kutazama, wanapaswa kwanza kabla ya kukomenti chochote wakusifie. Leo umewaka sana. Japokuwa jana ulinidhalilisha sana tulipoenda.
ala
Yaani lile tukio sitolisahau.
mimi
Yaani unaenda hoteli kubwa kama ile kweli, watu wanaagiza kahawa, wanaagiza vitu expensive, Cisco unaagiza. Tuendelee.
kwani wewe nakuma nini mimi kuagiza tangawizi hotelini?
Ya, hoteli kubwa, yani hoteli kubwa kama ile nyota 5 unaagiza Stone tangawizi na brand yako ilivyo Cisco kweli?
Wewe ulitaka niagize nini? Maana naona sasa sikuelewi kwa sababu toka asubuhi nifike hapo ofisini mada ni hiyo.
Ya.
Yaani kwamba umevunja brandi.
Sio toka asubuhi, toka jana.
Sasa mimi kuagiza tangawizi, brandi gani ya Data Sports kwenye kinywaji ninachokitaka kutumia mimi?
Uliua brand ya Data Sports. Wewe mwenyewe unajua pale uliua brand.
Sasa brandi gani? Mimi si ndo nachagua ninywe nini bro?
Afu uko na meneja pale. Meneja anakuambia agiza chochote. Unaagiza Stone tangawizi. Hebu acha kujiogopa bwana.
Bwana, kama una story za kuongea, tuendelee na kipindi. Mambo ya mimi kuagiza nini ni nafsi yangu na roho yangu nataka kula nini, na sio mtu anipangie nini nile nini ninywe, hapana.
Hebu nenda zako.
Bwana, taarifa kubwa ni dabi ya Kariakoo.
Imefanyeje tena?
Sasa tukiachana na dabi ya Kariakoo, taarifa kubwa mno ni Data Sports na Yas.
Du.
Huu mtandao wa kiganjani huu unaitwa Yas. Wana jambo kubwa mno na Data Sports.
Yeah, yes. Hao ndo anatufanya hata hivi vipindi ambavyo watu wanaviona hapa kwa ubora huu wanaouona ni Yas.
Sasa Yas wana jambo kubwa.
Jana ulinishangaza ile video yenye GB 3 kaniambia ndani ya dakika moja ishaingia mtandaoni.
Bana, Yasi narudia tena zaidi ya mara tatu na Data Sports. Yasi na Data Sports. Watazamaji kaeni mkao wa kula na Data Sports.
Kuna Yas, achana na dabi ya Kariakoo. Hiyo wewe wameshasema wachezi.
Yes.
Sasa hii ya kwetu inachezwa.
Sasa kuna Yasi na Data Sports. Soon wanakuja na jambo kubwa. Hii inaitwa ni kubwa kuliko. Sasa ni nini ambacho Yas wanakuletea kupitia Data Sports? Endelea kuwa nasi kwa sababu naambiwa muda si mrefu bwana, napoelekea naweza nikasema ni nini.
Basi usiongeze maneno. Basi sasa usiongeze maneno. Tulie hivyo hivyo. Unaweza ukaharibu. Wewe waambie kuna jambo kubwa, Yas na Data Sports umemaliza.
Bwana, nashukuru kwa kuninyamazisha.
Ishia hapo. Wewe ishia hapo.
Nashukuru mno kwa sababu uvumilivu ungenishindwa ningesema.
Ndio utatotoboa siri kaka. Mimi nakufahamu friji lako.
Bana, basi tukae mkao wa kula kwa sababu Yas na Data Sports wametuandalia kitu kizito. Siku za hivi karibuni tutakuja kukiintroduce kwenu, na wanadata naamini mtafurahia na mtajutia kuwa familia ya Data Sports, kwa sababu Yas kushirikiana na Data Sports wanafanya mambo yawe mazuri kwako wewe mtazamaji wetu. Sasa moja kwa moja Florence Lenatus, tukatazama idadi ya Kariakoo. Taarifa za kuaminika ya kwamba Young Africans wamerejea kambini, lakini taarifa za kuaminika kwenye kambi ya klabu ya Yanga, viongozi hawajatoa oda, hawajawaagiza benchi la ufundi kufanya maandalizi ya dabi ya Kariakoo.
Hapo kwenye viongozi.
Yes.
Taarifa zingine ni kwamba Juni 15 baadhi ya viongozi wa Young Africans watakuwa hawapo Tanzania.
Watakuwa hawapo. Yes.
Kwa maana ya Juni 15, kama mtu anafuatilia football vizuri, ni tarehe ambayo ile michuano ya vilabu duniani itakuwa inaendelea kule itakuwa ndo inaanza kule Marekani.
Yes. Vilabu duniani. Yes.
Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi watakuwa kule
na wamepewa mwaliko. Na taarifa pia za kuaminika ni kwamba viongozi hao wa Yanga wanatarajia kusafiri tarehe 13 na tarehe 12 ya mwezi wa sita, hivyo hawatakuwepo. Sasa taarifa zinaendelea kwa undani zaidi. Kabla sijakupa tuambie kile ambacho amekizungumza afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda, lakini taarifa ambazo zipo ndo tunaanza kwanza kuzipitisha kama nyepesi nyepesi, Ni kwamba jitihada zinafanyika kuzungumza na klabu ya Yanga ili waweze kulegeza kamba, dabi ipigwe.
Karim Boimanda, Sawa.
Lakini taarifa zinaeleza ya kwamba Young Africans viongozi wake hawako tayari kwa sababu wanahisi wamedhalilishwa vya kutosha, na baadhi pia ya hata viongozi wenye mamlaka kadha wa kadha, namna ambavyo wanaongea kwenye vyombo vya habari kana kwamba wanatunisha misuli kwenye vyombo vya habari, alafu wanafanya vikao vya siri wakiwa wapole, jambo ambalo Young Africans wanaona sio sawa. Sasa taarifa zinaeleza kwamba miongoni mwa majibu ambayo wamepewa kuhusiana na dabi ni kwamba wao hawana mamlaka tena na dabi, kwa sababu jambo hili limeamuliwa na wenye timu. Tunaposema wenye timu kwenye Simba na Yanga ni wanachama na mashabiki wa hizo timu ndio wameamua. Kwa hiyo halipo tena kwenye uongozi. Kwa hiyo nini kifanyike? Taarifa za ndani zinaeleza ya kwamba huenda wamesema huenda kama mtajiuzuru wanachama hao wanaweza wakaridhia dabi ipigwe, lakini vinginevyo dabi hakuna. Na Yanga kuonyesha hawako na dabi hiyo, wameshapanga safari ya tarehe 12 na 13 kuelekea Marekani kwa ajili ya
baadhi ya viongozi ya Yanga.
Unanipata vizuri?
Ya, mimi nimemsikiliza vizuri.
Sasa tuje sasa kwenye hiyo kauli. Baada ya yote kikubwa ni afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda amezungumza na baadhi ya vyombo vya habari akieleza namna ambavyo Young Africans ndio wenyeji na maandalizi yote yanafanywa na klabu ya Yanga. Lakini leo pia kuna kauli imetoka. Hizi kauli ambazo zinazungumzwa na Karim, kwako napata picha gani kuelekea dabi ya Kariakoo? Florence Renatus.
Labda kwa ambaye hajapata nafasi ya kumsikiliza Boimanda. Unajua Boimanda ni mwandishi wa habari mwenzetu.
Yes. Ndio.
Ndio maana akawa pale. Mimi nampenda sana Boimanda kwa sababu anajua nini ambacho anapaswa kujibu kwa waandishi wa habari.
Yeah. Ni kweli.
Boimanda jana alizungumza na moja ya chombo cha habari na akasema ya kuwa kwa wao bodi ya ligi wanavyofahamu ni kwamba Yanga Sports Club wanaendelea na maandalizi kuelekea mchezo husika.
Yes.
Na hamna chochote ambacho bodi ya ligi wanahitaji kwa Yanga, labda kama Yanga wao ndo watakuwa wanakihitaji kwa bodi ya ligi, kwa sababu Yanga ndo mwenyeji wa ule mchezo.
Ndio, ndio.
Sawa, hii ni baadhi ya kila alichoweza summarization ya kila alichoweza kukizungumza Karim Boimanda. Na leo asubuhi nimeamka nikaingia kwenye vipindi vya michezo, na moja ya kipindi cha michezo Boimanda ameweza kuzungumza live na kusema ya kwamba ni kweli wanazungumza na klabu ya Young Africans wao kama bodi ya ligi, na wanazungumza kama bodi ya ligi wanazungumza na klabu ya Young Africans na wanazungumza na vilabu vingine vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa ligi ya Tanzania.
Ndio. Sawa.
Sio, unanielewa vizuri Karim Boimanda?
Very sure. Yes. Ndio.
Na kuhusiana na kwa nini alisema ya kwamba hawajazungumza na Yanga, hawajazungumza na Yanga kwa sababu, hapa nahitaji mtu anielewe vizuri sana. Hawajazungumza na Yanga kwa sababu kuna baadhi ya mazungumzo ambayo wanazungumza na Yanga hawawezi kuyazungumza na vyombo vya habari.
Yeah.
Unanielewa vizuri? Ndio maana akawa anawajibu baadhi ya waandishi wa habari kwamba wao hawajazungumza na Yanga kitu chochote kile. Sio, unanielewa? Ila mazungumzo mengine ya kawaida kama ambavyo wamekuwa wakizungumza na vilabu vingine, hayo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo picha nzima ni kwamba yes, kuna mazungumzo ambayo yanakuwa yanaendelea kati ya bodi ya ligi pamoja na Young Africans kuelekea mchezo husika.
Na Young Africans.
Sio, unanielewa? Mazungumzo ambayo hayawezi kuwekwa kwenye public kwa maana ya vyombo vya habari kuja kuuarifu umma ya kwamba Yanga na bodi ya ligi wanazungumza kitu fulani. Ila muda ukifika kama itahitajika kuja kuzungumza, basi bodi ya ligi watakuja kufanyeje? Watakuja kuzungumza. Sio kama umenielewa vizuri eh?
Sawa. Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kikubwa kimeweza kuzungumzwa. Lakini afisa habari naye pia wa Yanga Ally Kamwe aliweza kuzungumza leo live na yeye nimeweza kumsikia. Akasema ya kwamba sisi tulishatoa msimamo wetu, tulishamaliza. Kwa sasa hawana mambo ya kupiga ramli. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani hawana tena muda wa kukaa chini kwanza kujielezea kuhusiana na yes.
Hivi tunacheza tucheze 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 tucheze.
Wao msimamo wao ni kwamba hawachezi. Na akasema kama mnahisi tunatania, sasa subirieni muone hiyo tarehe 15 muone kana kwamba sisi tunatania au la hasha. Tunataka kufundisha kanuni zinapaswa kufuatwaje. Sasa Alipozungumza akasema wao wamebakiza michezo miwili Young Africans, kwa maana ya Dodoma Jiji pamoja na mchezo Tanzania Prisons, ukiachana na mchezo wa Singida Black Stars ambao ni finali ya CRDB Federation Cup.
Yes. Yeah. Na hilo ndio nilitaka pia nikwambie mapema tu, alitoa ratiba yao. Tanzania Prisons. Yes.
Wakasema baada ya hapo wanasubiria ubingwa wao. Hapa kidogo nimepata mashaka sana. Ubingwa, ukisema anasubiria ubingwa, maanake ni kwamba kuna uwezekano wa Yanga kudai ubingwa wake akishamaliza michezo yake, na atadai ubingwa kwa itakuwa ngumu kwa yeye kudai ubingwa kwa sababu hakupeleka timu tarehe 15. Na kama kupelekwa timu tarehe 15 maanake kuna alama atakuwa amekatwa, si ndio?
Yes.
Akikatwa zile alama, timu hana uwezo wa kumfikia Simba tena.
Yeah.
Maanake Simba ndo atakuwa bingwa, si ndio?
Ndio.
Unakumbuka kauli yangu niliyokuambia Cisco, nikakwambia hivi, kama kuna kitu kibaya kitakuja kutokea Yanga asipopeleka timu tarehe 15, pengine vita inaweza ikawa kubwa zaidi ya hii ambayo tumeshaiona mpaka sasa hivi. Kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza, inaonekana ikitokea Yanga asipeleke timu tarehe 15 then akakatwa alama. Kwa mazungumzo ambayo nimeyasikiliza kwa Ally Kamwe, kwa mazungumzo ambayo nimemsikiliza afisa habari wa bodi ya ligi. Tunaelewa vizuri.
Yes.
Unajua unaweza ukawa unamsikiliza mtu hivi na usimuelewe. Kuna tofauti ya kusikiliza na kusikia. Unanielewa vizuri sisi?
Nakuelewa vizuri Florence.
Inaweza nikapita hapa nikasikia tu watu wamezungumza. Kusikiliza inahitaji attention mimi. Kwa hiyo nikisha kusikiliza nafanya interpretation ya nini ambacho nimeweza kusikiliza.
Yes.
Sawa? It doesn't matter kinaendana na ulichokuwa umeaim kuzungumza. Tunanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Sasa alichokizungumza Ally Kamwe na nilichokuwa nasikiliza kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga na ambacho kimekuwa kikipostiwa na accounts za Yanga, I mean social media za Yanga, inaonyesha kwamba Yanga baada ya kumaliza ile michezo yake miwili na kuto kucheza mchezo wa tarehe 15. So jana uliona ile posta yao kwenye mtandao wa kijamii kwamba wanabakisha michezo miwili na ule mmoja CRDB Federation Cup.
Yes.
Maana yake ni kwamba Yanga akishamaliza ile michezo, yeye anaamini yeye ni bingwa. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Nataka sasa niwaeleze watu madhara ya ambacho kitatokea tarehe 15. Pengine unajua huwa tunazungumza tu mtu aelewi. Basi tufungue kodi. Tarehe 15 endapo Yanga atopeleka timu. Kwa hiyo Yanga ataji nani yeye kama ni bingwa, kwa sababu kashamaliza michezo yake yote na naamini mchezo wa tarehe 8 ulishaisha na alistahili kupewa alama kwa sababu huyu hakuleta timu uwanjani. Sawa?
Yes.
Simba anaamini ya kwamba kama Yanga atoleta timu tarehe 15 it means kuna alama yeye atazipata na kuna alama Yanga atafanyeje? Atazipata, atakatwa. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
It means Simba anaamini kama Yanga atoleta timu tarehe 15 yeye atakuwa bingwa. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Yanga anaamini akishamaliza michezo yake miwili yeye ni bingwa. Si umeona tunakokwenda eh?
Yes.
Ah, ongezea maneno yako.
Mimi sina cha kuongezea kwa sababu taarifa zenyewe ni nyepesi na zilikuwa hivyo na tumezizungumza kwa uzuri zaidi. Afisa habari wa klabu ya Yanga, yes.
Tumeeleweka sasa. Unajua ile tulikuwa tunazungumza tunawaambia madhara ni makubwa, pengine watu watakuwa hawajaelewa.
Yeah.
Na niweke sawa, kuna kitu kimoja nimekiona sana katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nishasema Tanzania tuna aina mbili ya mashabiki.
Yeah.
Shabiki wa Simba na Yanga, afu kuna mashabiki wa mpira wa miguu wa Tanzania ambao mashabiki wa mpira wa miguu wa Tanzania wamo ndani ya Simba na Yanga pia.
Ndio. Sawa.
Mashabiki wa Simba na Yanga, yani yule ambaye yeye ni Simba Simba, ajui kuhusu mpira, yeye ni Simba Simba. Unanielewa vizuri eh?
Yes.
Alafu kuna shabiki wa Yanga, yeye ni Yanga Yanga tu. Yaani hajui kuhusu mpira. Yaani yeye ni Yanga Yanga. Simba waache kudanganyana kwamba Yanga anamuogopa. Niwasaidie hichi kitu.
Mimi nishawahi kusema mambo lakini ukiongea unaonekana kama vile una changamoto.
So unanielewa vizuri eh? Yes. Ya, naomba niwaambie mashabiki wa Simba kwamba Yanga muogopi Simba. Yanga anasimamia, Yanga kuna jambo lake yeye analisimamia na analitaka. Unanielewa vizuri? Yaani waweke ili Simba. Kama kuna shughuli ngumu Tanzania, kama kuna mechi ngumu wao kucheza Tanzania, ni kucheza na Yanga iliyopo sasa hivi na kupata hata alama moja kwa Yanga. Yaani hamna kibarua kigumu kwao kukitekeleza kama hicho. Yaani kucheza na Yanga sio hata alama tatu, alama hii kuichukua tu kwa Yanga wana kazi ngumu sana.
Moja.
Yaani ukitaka kusema eti Yanga anaiogopa Simba, sio Simba ina mpanzo, hivyo ni vitu vya ovyo kabisa. Yaani mimi napenda kuvikemea. Huko ni kulishana ujinga. Ambianeni uhalisia. Yaani Yanga muogope mpanzo, game 6 zilizopita umefungwa game 4, umedraw moja, umeshinda moja. Kwenye game 6 ulizocheza magoli 15 yamezalishwa, umeshinda, umefungwa magoli 12, umepata matatu. Game 4 hizo ulizofungwa umefungwa mara 4 mfululizo. Si unanielewa vizuri? Yaani Yanga mimi wanapenda kwenda straight.
Nakupata vizuri Florence.
Yanga ni timu ambayo ina kariba ya ubingwa. Unanielewa vizuri? Yaani wenyewe wanajua hata zikibaki game mbili tu tuchukue ubingwa.
Yeah.
Tunaongoza kwa alama moja. Watajua namna gani ya kuzicheza zile game mpaka wapate huo ubingwa. Ni mentality ambayo wachezaji wa Yanga walishatengenezewa.
Ni kweli.
Yaani hata ukimtoa Himid Milod ukamweka pembeni ukamwambia wachezaji wa Yanga Ally Kamwe awe kocha wenu, ingizeni timu uwanjani bado game mbili muwe mabingwa. Yanga anaweza akachukua ubingwa. Sio, unanielewa vizuri?
Mimi nakuelewa vizuri sana.
Yaani ni mentality tu ambayo ipo kwa sababu toka 2021 22 mpaka leo tunaenda 24 25, msimu unaenda kuisha. Waliobadilika kwenye kikosi cha Yanga ni wachache, wengi bado wapo. Yaani wanajua namna gani tutaongozana sisi kama wachezaji tukachukua ubingwa.
Yes. Ni kweli. Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa ni timu ambayo ina kariba ya ubingwa. Yanga ameshamwendo Simba kwenye gemu 4 mfululizo. Yaani anajua namna gani ya kumfunga Simba, hata Simba haje kwa mfumo gani.
Okay.
Sio, unanielewa? Hii ni elimu tunapeana.
Nakuelewa.
Achana na ushabiki wako oya oya, sijui oh, mimi Simba Simba, sijui mimi nini nini, si Yanga wanamuogopa Mpanzu. Hayo ni maneno ya vijiweni tu she. Yaani wewe Simba kuchukua alama moja kwa Yanga ni kibarua kigumu mno, kigumu mno, tofauti na unavyofikiri. Kigumu mno. Kuchukua tu alama moja kwa Yanga, Yanga ya sasa hivi. Alama hii moja inaweza kuwa kibarua kigumu sana.
Moja.
Kwa hiyo kuna shabiki mmoja nilimuona alinifurahisha sana. Akasema, sitaki kumtaja. Akasema mimi naomba hata Yanga tu asilete hiyo timu tarehe 15. Yaani anajua anachokizungumza. Yaani tayari umeshakosa kombe la shirikisho, umekosa CRDB Federation Cup, alafu ambaye ameshikilia ubingwa kwa sasa hivi ni Yanga, kwa sababu kwenye priority za ubingwa Yanga ndo anapaswa kupewa nafasi ya kwanza. Yeye ndo anaongoza kwa tofauti ya alama moja.
Yeah.
Kwa hiyo kama unaomba kwamba Yanga asilete timu tarehe 15, pengine hizo dua zako endelea kushikilia. Kwa sababu kama Yanga atasema okay, ngoja basi nije tucheze. Si unanielewa vizuri?
Ni ngumu. Yes.
Yaani timu yenye mimi of course kuna watu wanashindwa kunielewa, ila kama unajua mpira utanielewa. Timu yenye kariba ya ubingwa, si unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Liverpool aliwahi kukimbiza alama moja kwa Man City kuanzia mwezi wa 12 mpaka wa 5 ligi ya Uingereza inaisha. Alama hii hakuipata.
Moja.
Yaani timu yenye kariba ya ubingwa kama Yanga leo aseme hivi, fresh, si mnataka mechi? Tunakuja. Si game tu ndo mnataka eh? Tunakuja. Si tunaongoza kwa alama moja. She, unaweza ukafika pale hata alama moja Simba asiichukue kwa Yanga. Yaani au akatoka suluhu hiyo moja Simba akaikimbiza mpaka msimu unaisha. Hivyo. Si unanielewa vizuri? Mimi huwa napenda kwenda straight.
Nakupata vizuri.
Yaani kama unaujua mpira vizuri utanielewa nini Florence anazungumza.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Yaani kwenye gemu 6 za mwisho umefunga magoli 12, wewe umepata magoli 3, umeshinda mechi moja kashinda 4 na hizo 4 kakupiga mfululizo. Ni timu ambayo inajua. Yaani sasa hivi Yanga ni kama timu ambayo inajua tukishakutana na Simba tutacheza hivi. Sasa hivi si wako hivi, sisi tunacheza hivi.
Okay.
Unanielewa vizuri? Gemu mbili za mwisho Simba kafungwa goli 1-1.
Nakuelewa vizuri.
Unanielewa vizuri?
Okay.
Na gemu ya mwisho ambayo wamecheza ile ya ligi kuu, goli limefungwa sio dakika 84 sio 85 huko, dakika za 80 huko.
Nakuelewa vizuri. Yes. Ndio.
Lakini ni mechi ambayo pengine ungedhani ilikuwa inaenda kuisha wapi? Bila bila. Yanga akasema anataka matokeo kwa huyu mtu.
Ndio.
Na akayafanyaje? Akayapata.
Akayapata.
Kwa hiyo wana Simba, kwa faida ya wana Simba wanaojua mpira. Unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Achana na yule mwana Simba eti wanamuogopa Mpanzu, wanamuogopa Kibu. Yanga muogope Mpanzu na Kibu she. Mwana Simba anayejua mpira vizuri anatakiwa aelewe hivi, kama kuna kibarua kigumu mbele yao kwenye hii ligi ni kumfunga Yanga. Yaani hiyo ni kibarua kimoja kigumu sana.
Kigumu, yes.
Unaelewa vizuri?
Nakupata vizuri Florence Renatus.
Yes. Kwa hiyo waombe kama wanaendelea kuomba kwamba Yanga asilete timu tarehe ngapi? Tarehe 15.
Yeah.
Ila Yanga akisema nataka kuja kucheza hii mechi na kuja kutafuta ushindi kwenye hii mechi, inaweza ikawa ni jawabu gumu kwa Simba kuchukua ubingwa.
Yes. Ni jawabu gumu kwa Simba kuchukua ubingwa. Hayo maneno ya Florence Renatus akitazama vikosi vya timu zote mbili amesema hivyo. Na mimi naitwa Cisco, lakini naendelea kukukumbusha ya kwamba kaa mkao wa kula, kaa mkao wa kutulia, kwa maana Simba na Yanga kama hawatacheza sisi hatutajali, lakini Data Sports na Yasi kuna jambo kubwa mno linakuja. Yas na Data Sports watatuletea jambo kubwa mno ambalo halijawahi kutokea. Ni jambo gani? Endelea kutufuatilia sako kwa bako, utafahamu tu. Kwa heri.